Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji katika usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Tutaangazia vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo. Leo ikiwa ni july 17, 2023, tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaanza na habari ukurasa wa 3 unasema 150 wajitokeza upandikizaji wa mimba gharama zake za punguzwa. Watu 150 wajitokeza upandikizaji wa mimba gharama zake za punguzwa. Lakini IDU yataka katiba mpya kabla uchaguzi wa mwaka 2025. Lakini katika ripoti ya maalum ya uchunguzi, mjamzito aliyebakwa apoteza pacha wake. Madaktari wathibitisha vichanga kufia tumboni, watumia saa 9 kukitoa kichanga cha pili. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inayosema mume auawa akimwokoa mkewe shambulio la fisi. Mume auawa akimwokoa mkewe shambulio la fisi. Mkazi wa kijiji cha Chiwambo kata ya Lulindi wilayani Masasi mkoani Mtwara ameuawa baada ya kuwa anamwokoa mkewe kwenye shambulio la fisi. Simba aliyetoroka hifadhini ajeruhi askari pori auawa. Simba aliyetoroka hifadhini ajeruhi askari pori auawa. Samia asema mmomonyoko wa maadili ni ugonjwa mkubwa wa taifa. Samia asema mmomonyoko wa maadili ni ugonjwa wa taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Nipashe kwenye michezo na burudani, tunaona inaanza na habari inayosema Chama Ngoma waifuata Simba Uturuki. Chama Ngoma waifuata Simba Uturuki. Lakini wamo pia Shemalon Onana Kiramo, kocha asema kambi imenoga asifu. Lakini mazoezi ya Yanga Kigamboni usipime. Messi atua rasmi Inter Miami. Hiyo ni habari ya kimataifa. Messi atua rasmi Inter Miami. Na tukiachana gazeti la Nipashe kwenye michezo, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo linaanza na habari ukurasa wa 12 linasema ugonjwa wa sonona tishio ustawi wa jamii. Ugonjwa wa sonona tishio ustawi wa jamii. Muhimbili yaeleza chanzo viwango tozo maegesho. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Muhimbili yaeleza chanzo viwango tozo maegesho. Lakini kuna habari inayosema Samia uraisi mtihani. Samia uraisi mtihani. Akerwa na manunguniko kelele akiweka akibadili viongozi. Ataka wanawake watathmini nguvu na udhaifu wao. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini Umi ataja mambo matatu kumaliza ukimwi. Ummy Mwalimu ataja mambo matatu kumaliza ukimwi. Habari hiyo ni ukurasa wa 2. Na ukurasa wa 2 bado kuna habari inayosema UVCCM kuandamana kuunga mkono uwekezaji bandari, huku NBC na NMB zaikopesha SMZ bilioni 470 za miradi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. La tukiangazia ukurasa wa nyuma wa michezo na burudani kwenye gazeti la Habari Leo linaanza na habari inayosema Mayele bye bye Yanga. Mayele bye bye Yanga, Sugu kujenga makumbusho ya Bongo Flava. Hiyo ni habari ukurasa wa 21, huku pamba ya Mwanza mkononi mwa makala. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Na kuna habari inayosema Miquissone akaribia kurejea Simba. Miquissone akaribia kurejea Simba. TFF yakumbusha vibali kwa wageni. TFF yakumbusha vibali kwa wageni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa Jumatatu ya leo linaanza na habari inayosema UVCCM kuandamana kuunga mkono uwekezaji bandari. Hilo ni sakata la bandari na mwekezaji DP World Dubai kuendelea. Sasa ni zamu ya UVCCM kuandamana kuunga mkono uwekezaji wa bandari. Maandamano yatafanyika kila wilaya, kila mkoa, nchi nzima. Wanaopinga uwekezaji huo nao kupingwa na maandamano hayo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Na magereza yajipanga kujirekebisha baada ya ripoti kuwataja. Magereza kujipanga kujirekebisha baada ya ripoti kuwataja. Hiyo ni ripoti ya haki jinai. Jeshi la polisi laonya matumizi sare zinazofanana na jeshi hilo. Jeshi la polisi laonya matumizi ya sare zinazofanana na jeshi hilo. Ukimwi kutokomezwa nchini kufika mwaka 2030. Ukimwi kutokomeza nchini kufika mwaka 2030. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari.
Na kwenye michezo na burudani tunaanza na habari inayosema Miquissone kulipwa milioni 80 kwa mwezi. Hiyo ni habari kubwa kwenye kurasa za Mwanahabari inayosema Miquissone kulipwa milioni 80 kwa mwezi. Simba NMB wazindua kadi za aina tatu za mashabiki. Yanga wakubali yaishe kwa Mayele, washusha kifaa kipya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Bado tunaangazia magazeti kwa asubuhi ya leo. Tunaendelea na gazeti lako la Tanzania Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Tulia Ackson, nchi bandari haviuzwi, wapuuzeni wenye nia mbaya. Huyo ni spika wa bunge Tulia Ackson asema nchi bandari haviuzwi, wapuuzeni wenye nia mbaya. Bilioni 6.9 za Samia za jenga kituo cha mabasi Igumbilo. Uwekezaji mkubwa sana, bilioni 6.9 za Samia za jenga kituo cha mabasi Igumbilo, kinaingiza shilingi milioni 24 kwa mwezi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Tanzania mwenyeji wa mkutano wa korosho. Tanzania mwenyeji wa mkutano wa korosho. Serikali yatoa bilioni 63 uwanja wa ndege Iringa. Hiyo uwekezaji mkubwa wa serikali ya Tanzania inatoa bilioni 63 uwekezaji una ujengaji wa uwanja wa ndege Iringa. Rais Samia apokea taarifa rasmi ya tume ya haki jinai. Ni madudu ya kuta humo ndani ya tume hiyo ya haki jinai. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3. Tanzania China kushirikiana katika ujenzi. Tanzania China kushirikiana katika ujuzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 10 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye michezo na burudani, tunaanza na habari za ndani inayosema mambo matatu hatima ya Mayele Yanga. Bado Mayele yaendelea kusumbua vichwa vya wawekezaji wa Young African. Sasa mambo matatu hatima yake Yanga. Lakini Robertinho azua jambo Simba. Huyo ni Roberto Oliveira azua jambo ndani ya wekundu hao wa Msimbazi. Wakati timu ikiwa kambini jijini Ankara nchini Uturuki, kocha wa timu ya Simba Robertinho ameondoka kambini kurudi kwao kuongeza elimu na fani yake. Na hii ni mara ya pili kwa kocha huyu wa kimataifa wa Brazili tangu ajiunge na timu hiyo ya Kariakoo akiwa katika majukumu yake kuomba ruhusa na kwenda kuongeza elimu. Huyo ni Robertinho aondoka Simba kwenda kuongeza ujuzi nyumbani. Lakini kimataifa kuna habari inayosema Messi apokewa kifalme Inter Miami. Messi apokewa kifalme Inter Miami. Lakini Usyk awasikilizia Joshua na White. Huo ni ulimwengu wa mchezo wa ndondi. Usyk awasikilizia Joshua na White. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Na sasa tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga leo Jumatatu Julai 17, na lenyewe lina habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema Mtaturu ataka wanaosema nchi imeuzwa wataje na bei. Huyu ni Mtaturu sasa azua mapya, asema wanaosema nchi imeuzwa wataje na bei yake iliyouzwa. Lakini kicheko bei ya ufuta Lindi wakulima wavuna mabilioni. Kicheko bei ya ufuta Lindi wakulima wavuna mabilioni. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado uwekezaji wa bandari wazua gumzo. CCM lao ni moja. Chongolo asema ajenda ya uwekezaji bandari ni ya CCM, sio ya mtu mmoja. Aitaka serikali kuendelea na utaratibu unaofuata wa uwekezaji haraka. Kitila Mkumbo asema haiwezekani rais aliyeapa kulinda nchi akaiuza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Kinana, sasa nchi imeunganishwa na dunia kuliko wakati mwingine. Kinana asema sasa nchi imeunganishwa na dunia kuliko wakati mwingine. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna ukurasa wa nyuma sasa wa michezo na burudani kwenye gazeti la Wamachinga Jumatatu ya leo Julai ya 17. Tunaona kuna habari inayosema Mayele out, striker Mwili Jumba in Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Mayele out, striker Mwili Jumba in Yanga. Hiyo ni habari ya usajili wa Young Africans, Mayele akiendelea kuwapasua kichwa Young African. Lakini Juma Shabani ahusishwa na klabu ya TP Mazembe. Huyo ni Juma Shabani ahusishwa na klabu ya TP Mazembe. Simba waendeleza mazoezi Uturuki. Simba waendeleza mazoezi Uturuki. Lakini kimataifa kwenye michezo, kigogo Bayern Munich Uli Hoeneß awinda saini ya Harry Kane. Kigogo wa Bayern Munich Hoeneß awinda saini ya Harry Kane. Hiyo ni habari kwenye ya michezo kimataifa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo, tuangazie gazeti lako la Wananchi kwa asubuhi ya leo. Kwenye gazeti la Mwananchi linaanza na habari ukurasa wa 6, unasema benki za NBC NMB kuchochea uchumi wa buluu Zanzibar. Huu ni uwekezaji mkubwa, benki za NMBC na NMB kuchochea uchumi wa buluu Zanzibar. Lakini shilingi bilioni 30 kusaidia kilimo cha vanila nchini. Bilioni 30 kusaidia kilimo cha vanila nchini. Hiyo ni habari ndio kwa kina ukurasa wa 13. Ndugu hahukumiwa kunyongwa kwa mauaji ya kikatili. Ndugu wahukumiwa kunyongwa kwa mauaji ya kikatili. Lakini kuna habari inayosema mpira wa haki jinai watua kwa Samia. Wadau walichambua ripoti ya tume ya Jaji Chande wakisema mengi yaliyomo ni mazuri ili utekelezaji wake unategemea utashi wa rais na utendaji wake. Jaji Manento ashauri kiwepo chombo kisimamie jeshi la polisi. Lakini kuna habari inayosema ateta tengua tengua ya watumishi serikalini. Samia ateta tengua tengua ya watumishi serikalini. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa pili. Lakini Unguja, Rais Samia Suluhu Hassan ametetea hatua yake ya kutengua mara kwa mara viongozi wa utendaji mbalimbali wa serikali. Asema uamuzi huo unafanywa na mamlaka za uteuzi kwa lengo la kuinyoosha taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwa wale wanaoweza kuweka neno kwenye kutengua tengua kwake. Sasa Samia atoa majibu. Hilo ni gazeti la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie sasa gazeti la michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe linaanza linaandika Banda ampisha Luis Simba. Banda ampisha Luis Simba, amalizana na mabosi dili la Sako nalo laiva. Chama mambo bado ishu ya Brazili ipo hivi. Lakini du na huyu tena, hao ni Yanga. Du na huyu tena, Gamondi ashusha mwingine kambi ya Yanga ya noga. Nabi Kamazali atua kwa mabingwa. Nabi Kamazali atua kwa mabingwa. Lakini bado kuna habari inasema Zuberi Kapu gumzo Moshi. Hiyo ni habari ya Zuberi Kapu Moshi. Bado kuna habari inasema West Ham yamtaka Maguire. Hiyo ni habari ya kimataifa ya michezo. West Ham bado yamtaka Maguire. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Na kuachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema yatima kutofukuzwa shule kwa kukosa ada. Yatima kutofukuzwa shule kwa kukosa ada. Mkurugenzi wa maji Kasulu mjini auti. Huyo ni mkurugenzi wa maji Kasulu mjini auti. Waziri wa maji Juma Aweso amuweka pembeni mkurugenzi wa mamlaka ya maji Kasulu mjini Mhandisi Riziki Nyamtega na kuahidi kuleta uongozi mpya kuisuka upya mamlaka hiyo. Huyo ni mkurugenzi wa maji kutokea mkoa wa Kigoma Kasulu afukuzwa. Maafisa tendeni haki kuondoa malalamiko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo unasema maafisa tendeni haki kuondoa malalamiko. Lakini kuna habari inasema Dr. Samia amani idumishwe, asema akishamiri miradi mingi itakuja, tukiparurana tutawakimbiza wawekezaji. Huo ni ushauri kutoka kwa Dr. Rais Samia Suluhu. Asema amani idumishwe, tukiparurana uwekezaji wataondoka. CCM inawajali wa machinga. CCM inawajali wa machinga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Na tukiangazia sasa kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Uelekeo tunaona kuna habari inayosema mabingwa wa soka wanawake leo Mwanza. Kilimanjaro tunakuwa nayo kitambo sana. Kilimanjaro tumekuwa nayo kitambo sana. Hao ni Simba Sport Club. Lakini Yanga wadhihirisha ukubwa wao. Yanga yadhihirisha ukubwa wao. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uelekeo kwenye michezo na burudani. Lakini kimataifa, Maguire moyoni mwa West Ham. Huyo ni Maguire bado wako moyoni na West Ham. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie sasa gazeti la Sauti ya Mara na lenyewe lina habari kubwa inayosema, inaanza na habari ukurasa wa 3, Waitara awapa tano watendaji mgodi wa North Mara usimamizi wa miradi ya SCCR. Lakini Rais Samia aviagiza vyombo vya ulinzi na usalama vijikite zaidi kuzuia uhalifu badala ya kukamata. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Ubia wa Twiga na Barrick unavyoleta matokeo chanya sekta ya madini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini RC Mara ataja faida Na upanuzi wa uwanja wa ndege Musoma. Ampongeza Rais Samia kwa kuidhinisha shilingi bilioni 35 za utekelezaji wa mradi huo. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini ujenzi wa barabara ya lami Mogabiri Nyamongo wafikia asilimia 20. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Sauti ya Mara. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kurasa za nyuma za michezo za gazeti la Sauti ya Mara, tunaona kuna habari inayosema Bayern Munich wamtangazia Kenny dau nono. Huyo ni Kenny sasa ndani ya Bayern Munich atangaziwa dau nono. Mwimbaji wa Jane Birkin aga dunia. Mwimbaji Jane Birkin aga dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti hili la Sauti ya Mara ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwa